Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika haki ya mali ukiacha zaka. Tumeona kwamba kuna hadithi kwamba iko haki nyingine katika mali isiyokuwa zaka, na hiyo nayo wanapewa nani? Ni wale wale tunaondokea waliyatama, mayatima, sababu aya iliyojengewa hoja ni ile aya Allah aliyosema wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba waliyatama, wakataja pale. Kwa hiyo nakuja waliyatama mayatima, fa innahu, hakika mayatima, limauti kafilihim, wa kufa yule mlezi wao, tataalaku limauti kafilihim, kwa sababu ya kifo cha yule mlezi wao, tataallaku kifalatuhum, sasa inakuwa inafungamana ulezi wao bi ahli alwujdi, kwa wale watu waliokuwa wanacho, waliyasar, na wenye uwezo, minal muslimina, katika Uislamu. Hawa ndio sasa ule ulezi wa kulelewa yatima baada ya kuondoka yule mlezi wao ambao ni mzee wao, basi ulezi ule utahusika na wale ambao ahlal wujdi, watu ambao wana kipato, waliyasar, na wenye uwezo, minal muslimina, katika Uislamu. Kaila tasuu haluhu, ili isije ikawa mbaya hali yao. Kwa hiyo inabidi kwa kuwa mzee wao amefariki, basi ulezi wao utahama kwa mzazi yule, utakwenda kwa yule ambaye ana uwezo wa kuwalea, ili wale watoto wasije wakawa na hali mbaya. Watufsadu tarbiyatuhum, na ikafikia sababu ya kufisidika malezi yao, kwa sababu ndo hawana mlezi, watakuwa chokoraa. Fayakunu musaban, ikiwa hivyo sasa, kama watakosa mtu wa kuwalea, hali yao ikaharibika na malezi yao yakaharibika, fayakunu musaban, huo utakuwa sasa ni msiba, na hautakuwa msiba kwao peke yao, ala anfusihim, msiba huo utakuwa kwao wenyewe, lakini wa ala nasi, na kwa watu wengine, kwa sababu watoto wakishaharibika, wamekosa malezi mabaya, sawa, yeye ataharibikiwa, lakini na atakuja kuharibu wako, kuharibikia na wewe na mimi pia, kwa sababu ndio unawakuta wanashika mapanga, wengine watalewa, watafanyaje, wataleta vurugu katika mitaa. Walmasakini, na masikini pia wanatakiwa wapewe hiyo haki. Fa innahum, na wao hawa, lamma faqada bihim alajzu, kwa kuwa umewakosesha wao, wamekosa uwezo. Faqada bihim, kwa sababu imekosekana kwao alajzu, uwezo, an kasbi, wa kupata kipato, ma kipato ambacho yakfihim, kinachowatosheleza wao. Wasakanati nufusuhum, na zikawa sasa zimetulia nafsi zao, liridha, wameamua kuridhia, bilqalili, kile kile kichache wanachopewa, an maddil kaffi, kwamba hawanyooshi mikono yao barabarani, adhalili, kuwa kudhalilika, kuomba. Basi wajabati musaadatuhum, inawajibika kuwasaidia na hawa, wa muwasatihim, na kuwapa vitu mbalimbali, kuwatanulia maisha, ala almustatii, wajibu huo utakuwa kwa yule mwenye uwezo wa kufanya hivyo, amfanyie maskini. Lakini pia wabni sabili, na wasafiri waliokatikiwa njia zao au safari zao. Ibn sabili anasema almunqati fi safari, yule ambaye amekatikiwa na safari yake, la yatasilu bi ahli, yani yeye hayuko pamoja na watu wake, wala qaraba, wala hana jamaa zake. Kwa imekuwa huyu kaanna sabila abuhu, imekuwa kama ile njia ndiyo baba yake, maana pale hana kaka, hana, yuko njiani barabarani, msafiri. Kwa imekuwa kama ibnu sabili, maana inaitwa ibn sabili, yani mtoto wa njia, kwa maana ya msafiri. Kwa kuwa hana familia pale, yuko safarini, basi imekuwa kama kwamba ile njia ndiyo abuhu, ndiyo baba yake, wa ummuhu, na ndiyo mama yake.
Warahimuhu, na ndiyo familia yake, wa ahluhu, na ndiyo ahali zake, watu wake. Wa hadha ta'biru, na maelezo haya, bimakani min al-lutfi, yani yamekwenda katika nafasi ya juu sana kuonyesha upole wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja msafiri akamwita ibnu sabil, mtoto wa njia. Maelezo haya bimakani min al-lutfi yamekuja yana nafasi kubwa katika upole. La yartaqi ilaihi siwahu, hayapandi kwenye daraja ya upole maneno mengine yoyote, ibara nyingine yoyote isiyokuwa hiyo. Wa fil amri bimuwasatihi, na ile amri iliyokuja kuwasaidia hawa, yani kuwatanulia hawa, kuwapa misaada wa ianati na kuwasaidia fi safarihi, kwenye safari yake, targhibun min ash-shar'i, hii sheria inatushajiisha fi siyaha, kwamba tufanye utalii. Siyaha, utalii, lakini uwe na viwango utalii. Jamani, utalii si haramu ila tutauharamisha kutokana na vile tutakavyoudhibiti. Kwa ndio maana Allah asema siru, katika tukisoma kwenye Qur'an kuna siru fil ardi, si ndio? Tembeeni, mtembee mfanye nini? Ndio utalii huo. Natembea kwenda kuangalia mazingira ya miji mbalimbali na hali zilivyo. Kwa hiyo aya hii inaposema kwamba wabnu sabili wanatakiwa kusaidiwa, hii ni shajiisho. Allah atushajiisha tufanye siaha, tutalii, tembee, uende kwenye miji mbalimbali, manake uondoe hofu kwamba sasa nitakutana na nani. We njia ndio mama yako, njia ndio baba yako, kule utapata watu watakusaidia, ikiwa hii sheria lakini itakuwa inafuatwa kusaidia ibn sheria. Wadharbi fil ardi, tunashajiishwa na sheria kufanya utalii, lakini pia wadharbu fil ardi, na kutembea katika ardhi au katika dunia au katika nchi. Lakini pia wasailina wakatajwa pia ambao wanatakiwa kupewa hiyo haki na wenye kuomba, asailina, wenye kuomba, alladhina, hawa ni wale ambao tadfa'uhum alhaja, imewapeleka shida zao, alaridha, zilizojitokeza, ila takaffufi nnasi, kuwaomba watu. Shida zao zimewapelekea ila takaffufi nnasi, kuwaomba watu. Wa akharahum, na wametajwa mwisho mwisho hawa, hawakutajwa mwanzo mwanzo. Kwa nini? Liannahum yasaluna, kwa sababu ndio wanaomba. Kwa hiyo mwanzo wametajwa mayatima, masikini, wao wamekuja kutajwa kwa mwishoni mwishoni wenye kuomba, kwa sababu ndio wao wanaomba. Kwa kuwa wanaomba hawatasahaulika, ndio maana wakaekwa huko mwishoni. Wenye si wanaomba, hawa wasioomba wao ndio wametajwa mwanzo mwanzo, sababu inawezekana wasijulikane, lakini huyu muombaji ndio atajulikana tu, kwa sababu yao yasaluna, wanaomba. Kwa hiyo fayutihim hadha, watapewa tu hawa kwa kuwa wanaomba. Fayutihim hadha wa hadha, watapewa hichi na hichi. Wakad yasalu linsanu, na wakati mwingine si kila anayeomba kwamba anaomba kwa sababu yeye ndiyo mwenye tatizo, la. Wakad yasalu linsan, aweza omba mwanadamu, lakini limuwasati ghairihi, kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwingine. Saa nyingine unamkuta mtu ana shida, lakini huna uwezo wa kumsaidia, unakwenda kumuomba mtu fulani, we kuna kitu fulani, hebu unaomba kumuombea fulani, sawa, kwa ajili ya kumuwasati ghairihi. Wasualu muharramun shar'a, lakini kuombaomba kumeharamishwa kisheria, si jambo zuri, kumeharamishwa illa lidharura, ila kutokezea dharura. Kitokezea dharura kuomba, basi kuna halalika. Yajibu ala saili alla yataaddaha, lakini sasa pamoja na dharura iliyowekwa inawajibika kwa muombaji alla yataaddaha, asije akaikiuka dharura, yaani aombe kwa mujibu wa dharura. Ndio maana wanasheria wana kanuni katika kawaid alfiqhia, wanasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, kwamba dharura inakadiriwa kwa mujibu wa kile kiwango chenyewe, kwamba wewe umepata dharura, kwa dharura ile umehalalishiwa kitu ambacho hakikuwa halali. Kwa mfano, ulikuwa ni haramu kula mzoga, lakini sasa kwa dharura umehalalishiwa mzoga. Sababu ya kuhalalishwa nini? Ni kwa sababu usife. Kwa ina maana sasa utahalalikiwa na kiwango cha kuwa wewe usife tu, usijezidisha pale. Ndio tukaddaru biqadariha, asije akachupa mipaka hiyo muombaji.
Wa fi riqabi, na mwingine ambaye anataka kupewa haki hiyo ya mali hiyo, wale fi riqabi, katika kukombolea watumwa, wanunuliwe watumwa pia waachwe huru kwa mali hizo. Ayani fi tahaririha, katika kuwaacha huru mayatima watumwa, wa itkiha, na kuwaacha kuwakomboa yani. Wa huwa yashmulu ibtiyai al-arqai, hii kuwacha huru watumwa, yashmulu inakusanya ibtiyai al-arqai, kuwanunua wale watumwa. Ibtiya kwamba unafata unawatafuta kwenda kununua, unamnunua, unamwacha huru. Wa itkihim, alafu kisha kuwanunua na kuwaacha huru. Wa i'anati almukatibin, vile vile kuwasaidia wale watumwa ambao almukatibin, ambao wameandikiana na bosi zao kulipa kiwango fulani ili wawe huru. Kuna watumwa ni mukatibina, yani mabosi wao wamewaandikia kwamba mimi nilipe kiasi fulani kidogodogo, basi ukifikia kiwango fulani mimi utakuwa ushakuwa huru na kukuacha huru. Kaandikiana, huyu kumsaidia vile vile ni katika wa fi riqabi wanaingia. Ala adai nujumihi, wanasaidiwa katika kutekeleza nujumi, zile ahadi zao. Wa musaadati al-asra ala al-iftidai, vile vile kuwasaidia mateka katika kuwakomboa, ni katika riqabi vile vile. Mateka wametekwa pengine katika vita, wametekwa na makafiri, basi wale nao kwenda kuwakomboa kwa mali kama hizo, basi pia ni katika haki ambayo wanawajibikiwa kufanyiwa. Wa fi ja'li hadha an-naw'i min al-badhli haqqan wajiba, wa fi ja'li, na katika kufanywa hadha an-naw'i, aina hizi, min al-badhli, katika kutumia mali mtu, haqqan wajiba, imefanywa kuwa ni haki tena ya wajibu, fi amwali almuslimina, wajibu huo ufanyike kupitia mali za Waislamu watoe. Hii imekuwa dalilun, inafahamisha ala raghbati sharia, juu ya mapenzi ya sheria, fi fakki riqabi, katika kuwakomboa watumwa. Sheria ya Uislamu inapendelea sana kuwakomboa watumwa, maana ikaweka sheria hii. Wa itibariha, na kumzingatia mtumwa, anna al-insana khuliqa liyakuna hurra, kwamba sheria imehimiza kuwachwa huru kwa sababu inamzingatia mtumwa na yeye kwamba atabaruha, inamzingatia anna al-insan, kwamba mwanadamu, kwa sababu yule hata kama ni mtumwa bado ni binadamu. Khulika liyakuna hurra, mwanadamu ameumbwa awe huru, asimilikiwe na mtu. Sasa yule kamilikiwa, ndio maana sheria imeweka vipengele kwamba waende wakatafutwe, waachwe huru. Illa fi ahwalin aridha, isipokuwa katika hali ambazo zitakuwa zimejitokeza, ambazo takdhi almaslaha, hali hizo zitapelekea, zinaonyesha kwamba kuna maslaha alama, maslaha ya wote, fiha, kwenye jambo hilo, an yakuna alasiru raqiqan, ambayo maslahi hayo yanapelekea kuonyesha kwamba awe nani asiru teka kuwa rakika, kuwa mtumwa. Tumeona huko nyuma kwamba mtumwa kuna njia za kupatikana. Miongoni mwa njia moja ni mtu kuwe vitani, wakatekwa mateka wale Waislamu wakiwateka makafiri, wale ndio wanakuwa watumwa. Kwa hiyo alikuwa teka kaingia kwenye utumwa. Sasa kuwe na hali kama hizi, hizi zinaruhusu kwa sababu ni aridha kwa ajili ya maslaha ya watu wote, kwa sababu kitendo cha makafiri kuja kuwapiga Waislamu au kuipiga vita dini ya Islam, maana yake sasa ni madhara kwa wote. Kwa sasa itabidi hapa kuwapamata baadhi yao tukawafanya watumwa. Hapo sasa itakuwa ndio ile kanuni nyingine wanasema katika kanuni kawaida alfiqhia, wanasema yurtakabu ahafu sharraini, itafanywa ile shari ndogo itafanywa kwa kuepuka shari kubwa. Kwa hiyo kuwakamata baadhi yao tukawafanya watumwa kwa kuepusha kuja kuingia balaani umma nzima kwa kupigwa vita dini, basi hapa itakuwa ni sababu aridha imejitokeza, inapelekea maslaha kuingia katika utumwa. Kinyume na hivyo, Uislamu haubariki kabisa masuala ya utumwa. Wa akhara hadha, na limetajwa mwisho hili la watumwa, an kulli ma sabaqahu, limewekwa mwisho kuliko yote ambayo yametangulia nyuma. Kwa nini litajwa mwisho?
Lianna alhajata fi tilka alasnafi, kwa sababu shida zilizopo katika mbea zilizotajwa, katakunu lihafdhi alhayati, hizi za nyuma zimekuja kwa sababu unahifadhi maisha. Ukija kuzungumzia yatima unaambiwa umsaidie yatima, maanake unahifadhi maisha yake. Tupo eh? Sijui masikini ni kuhifadhi maisha, lakini kwenye mtumwa huhifadhi maisha. Yeye kula anakula, maana ana bosi wake, ana uwezo tu na kula yake iko chini ya bosi wake. Tuko pamoja eh? Yeye kwake ni kwamba ana nusu maisha, nasema nusu mtu. Tuko pamoja? Lianna alhajata fi tilka alasnafi kad takunu lihafdhi alhayati, zile mbea za nyuma imekuja amri ya kuwasaidia kwa sababu kusaidia kwao na kuwa unahifadhi maisha yao. Lakini wahajatu raqiqi, shida ya mtumwa, ila alhurriya, kuutafuta uhuru, haja tu vile vile, lakini ila alkamali, ni shida ambayo inataka kumpa nini? Ukamilifu. Maana kapungukiwa kawa nusu mtu, sasa apate utumwa awe mtu kamili. Sasa huyu tayari we ushapata utu kidogo unao, huyu yeye ndio utu wenyewe utapotea kabisa, atakufa huyu. Kwa ndio maana wakaekwa mwanzo kutajwa hawa, huyu akaekwa mwisho, kwa sababu yeye tayari ndio ile wanasema man la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, yeye kwamba anacho kiasi fulani, wenzake hawana. Tunaelewana eh? Ndio maana akatajwa mwisho. Wa mashru'iyati albadhli li hadhihi alasnafi, lakini sheria iliyokuja kuwataka watu watoe mali zao kwenye hizi mbea zilizotajwa, min ghairi mali zakati, sheria ikataka zishughulikiwe vitu hivi pasi na ile mali ya zaka. Zaka mambo mengine yametajwa kule nyuma, tusikumbuke, tusisahau, hatuko kwenye zaka tena, tuko kwenye haki nyingine ya mali, kwamba hivi vitekelezwe nje ya mali ya zaka. Kwa nini? La tatakayadu bizamani, hili maana yake halifungamani na muda. Ingekuwa haki hizi zimepelekwa kwenye majibu wa zaka, kidogo ingekuwa shida, kwa sababu teka keshatekwa leo kwa mfano, si ndio? Uhai hana, yuko kwenye makafiri. Sasa tusubiri mali ya zaka, zaka ishatolewa mwezi uliopita, watu waishakusanya zaka, waishagawa. Tumsubiri tuamwambie bwana, endelea kuwateka mpaka mwakani, si tukusanye zaka ndio tutakuja kukukomboa huko. Hiyo itakuwa ni shida, kwa sababu zaka ina muda, mpaka muda fulani ndio watu watoe. Sasa hii haki inayozungumzwa hapa, hii haina muda, muda wake ni pale litokee tatizo. Tokea tatizo, basi watu tutakao zitolewe pesa, watu watoe mali zao kwa ajili ya kutatua matatizo. Yatima ana shida, hana mlezi, wewe unasema subiri mpaka mwakani mpokee zaka, nitakupa mali ya kukulelea wewe. Sababu kama ni zaka inabidi mpaka haulu fike mwaka. Lakini hii sasa haki nyingine ambayo kinyume na zaka haina muda maalum, haikufungamanishwa na muda utekelezaji wake. Min ghairi ma zakat la tatakayadu bi zamani wala bimtilaki nisabin mahdudi, wala haikufungamanishwa na kumiliki nisabu maalum, kwamba ili wewe uwajibike kutoa haki hizi lazima umiliki kiasi fulani. Kwenye hili hakuna hicho kitu. Kwenye zaka huwajibikiwi mpaka umiliki nisabu, huku hakuna nisabu. Ni kwamba unacho cha kumsaidia mwenye tatizo, hata kama ni 100, una 100 wewe una 200, lakini si wewe ushapata 200, wewe ushatumia tena, huna shida nayo, ushatimiza, huna 200, basi hiyo 200 utampa mwenye shida, haijafika nisab. Wala yakunu almabdhulu miqdaran muayyana, wala sheria hii ya kwenye kutoa haki hii haiwi almabdhulu kitolewacho miqdaran muayyana, kwamba kuna kiwango maalum kimeainishwa, kama vile kwenye zaka kwamba ukimiliki usuki 5 unatakiwa utoe robo nini, utoe nini al-ushur, au sio? Ikiwa mali hiyo haikumwagilia maji, au sio? Ikimwagiliwa utoe nisfu al-ushur. Huku hakuna kiwango kama hicho. Kiwango ni shida yenyewe ndio itatoa kiwango na uwezo wa yule msaidiaji.
Kiwango gani kitolewe itategemea shida na huyo msaidiaji. Pengine shida inahitaji milioni ndio itatuke iliyokuwepo, lakini msaidiaji hana uwezo wa milioni, hatamwambia toa milioni yote, ile alichonacho. Pengo lilobakia tutawakamata wengine wajalize pale, alimradi ile shida iondoke. Hakuna mikdara muayana binisbati ila ma yamliku, kwa mnasaba wa kile ambacho mtu kamiliki. Kakauni ushura, kwa mfano, hakuna kwamba lazima iwe ni ushuru amemiliki atoe 1 ya 10 au rubu ushuru au atoe robo ya 10, kama vile masuala ya dhahabu na fedha, au ghairi al-ushr, ndio, au ushuru al-ushri, au 1 katika 10 mathalan, kwa mfano, hakuna kiwango hicho. Wa innama, lakini si vinginevyo, huwa amrun mutlaqun bil ihsani, ni jambo ambalo limeachiliwa katika kufanya ihsani tu basi. Unatakiwa umfanyie ihsani yatima, umfanyie ihsani msafiri, umfanyie ihsani sijui masikini, umfanyie ihsani mtumwa na wengineo. Ni kufanya ihsani tu, ihsani ambayo maukulun ila arhiyati almu'ti, ihsani hiyo maukulun imeegemezwa au imewakilishwa ila arhiyati almu'ti, kwa mujibu wa arhiyati almu'ti, uwezo wa mtoaji, wa halatu almu'ta, na pia kuzingatia na hali ya mpewaji, kwamba mpewaji anahitaji kiasi fulani, lakini mtoaji na yeye uwezo wake ni kiasi fulani, ndio kinachozingatiwa. Wa wikayati al-insani al-muhtaj na kinaangaliwa kitu kinachoangaliwa kumlinda mwanadamu almuhtarim ambao ameheshimiwa. So mwanadamu kaheshimiwa, Allah asema laqad karramna bani adam, Sasa anapokuwa na matatizo, heshima mara inatoka, mtu avunjika heshima kwa sababu ana shida. Yeye unamkuta mtu bwana akaa barabarani, unaomba, hata kama uko barabarani kuomba, sasa hapo ina maana heshima inafanyaje? Inatoka. Ndio maana unapomsaidia unalinda ile, unamlinda mwanadamu ambaye muhtaram, unamlinda minalhilaki, asiangamie kwa sababu ya shida yake, watalaf, na asiharibikiwe. Hili jambo wajibatun, ni wajibu ala man qadara alaiha, kwa kila ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Wa mazada, kama kutakuwa na cha ziada, ala dhalika, juu ya hapo, fala takdira lahu, hakuna kiwango maalum, inategemea kunahitajika ziada gani. Hakuna kiwango maalum cha kutoa, watu watatoa kwa mujibu wa uwezo. Wakad ghafala nnasu akthara hadhihi alhuquqi, na kwa hakika wameghafilika watu, kughafilika na akthara hadhihi alhuquqi, yani haki hizi kwa wingi sana wameghafilika nazo. Alama, kiujumla, allati, haki ambayo hatha alaiha alkitabu alaziz, imeshajiishwa sana na kuhimizwa na Qur'ani tukufu. Kwa nini? Lima fiha min alhayati, Qur'ani imekuja kuhimiza kutokana na kile ambacho fiha kinapatikana kwenye kitendo hichi, min alhayati ishtirakia, kunapatikana maisha ya kushirikiana, kwamba mimi sina, wewe unacho, basi unashirikiana na mimi kwa kunichanganya na wewe ukanisaidia na mimi nikapata kitu kama upatavyo wewe. Ndio maisha ya nini inaitwa ujamaa, eh? Almu'tadila, maisha ya kushirikishana ambayo almu'tadila ya kiuadilifu kabisa, asharifa, matukufu sana. Fala yakaduna yabdhuluna shay'an, basi leo watu kwa kughafilika kwao hawakaribii kutoa chochote, lihaulai almuhtajina, kuwapa hawa wenye kuhitaji, hawapewi. Leo watu wameghafilika. Illa alqalilu nadiru, isipokuwa machache, tena hata wanaotoa ni nadra kabisa. Libaadhi sailina, kupewa baadhi ya, tena wapewa wale waombaji, baadhi ya waombaji ndio wapewao, tena si wote, baadhi. Wasioomba ndio hawapati kabisa, kujulikana wewe ni tajiri eti. Wahum, na bahati mbaya hao wapewao ambao wenye kuomba ndio wanaopewa leo.
Fi hadha zamani, katika zama zetu hizi, aqallu nnasi istihqaqan, wachache katika watu wanaostahiki kupewa. Yani wanaomba leo asilimia kubwa hawastahiki kupewa, na ndio wapewa waombaji, wasiomba ndio hawapewi. Kwa hiyo haki hii Sheikh anasema watu wameghafilika kuitekeleza, kutoa haki katika mali zao nje ya zakaa, kuwasaidia hao waliotajwa wenye matatizo. Wengi wameghafilika, hawatoi chochote isipokuwa kichache, tena wanapewa wale baadhi tu ya waombaji, tena waombaji wenyewe katika zama zetu hao wapewao hawana haki wa kupewa. Kivipi? Sema wahum fi hadha zamani aqalla nnas istiqaq, na wao hao waombao ambao ndio wapewa katika zama zetu hizi, aqalla nnas, yani wachache katika watu hao, istiqaqa, wanaostahiki. Wengi hawastahiki, lakini anavyokuomba utasema huyu ndo astahikie kupewa. Liannahum, kwa sababu wao leo waombaji wa zama zetu, ittakhadhu suala hirfata, wamechukulia kule kuomba ndiyo kazi. Tuko kazini, si kwa sababu ana shida, ndo kazi yake. Na kweli kuna watu siku moja ushashuhudia ugomvi, kijana anagombana na mzee barabarani, papatu papatu. Vipi? Anasema bwana ananidhulumu mzee. Haya, atakudhulumu vipi? Sasa bwana nimemtembeza kote huko, tumekubaliana bwana, alafu wewe hapa anakuja kanipa hela ndogo. Yeye anatembeza, ashika mkono jamaa, ajifanya nini? Ajifanya kabirua macho, ajifanya kipofu. Chewa tu mafundi na wengine hawabirui. Kuna vikaratasi fulani sasa wanapachika kwenye macho, ukimuona sema huyu kipofu kweli. Alafu mtu kamshika mkono, kumbe ushapanga dili kwa tutembee, tunachopata tunagawa. Katika kugawa kamdhulumu. Wengine wana ufundi shekhe wa kuwekti ulemavu. Wewe ukimwona ukuta mlemavu kweli kweli, kumbe bwana mzima. Na asubuhi kama vile watu wanavotoka asubuhi kwenda makazi, ni asubuhi akoga atoka aenda kazini kwake ni huko. Hawa ndio wape wao, baadhi yao ambao wengi hawastahiki, hawana haki ya kupewa, kwa sababu asilimia kubwa wengine wana watu wao wanawashughulikia huko majumbani mwao. Kuna mzee mmoja niliwahi kuambiwa, sijui kama hapa hapa kwetu, sijui kama ni kweli au si kweli, alikuwa anaombaomba. Niliambiwa bwana ana nyumba, kishajenga nyumba tatu, lakini kazi yake apita akiomba. Wao ittakhadhu suala hirfa, wao wanafanya kule kuomba ndiyo kazi yenyewe. Wa aktharuhum wajiduna, ndio Wa aktharuhum wajiduna, na wengi wao wanacho. Hao waombaji ambao wanapewa, wengi wao wanacho. Ndio kama unaambia huyu bwana ukifuatilia ana uwezo, ana kama unaambia ana watoto wake, tena wana kipato tu. Kuna wengine wanakutana na watoto wao wanasikitika wamo njiani bwana. Unakuta watoto siku nyingine wanasikitika, unakuta mtu bwana, yule mzee anatuzalilisha bwana, anapita akiomba. Ukimuuliza wewe unasema yule bwana mzee wangu bwana, ala hana shida bwana, tunamshughulikia na hivi na hivi, lakini apita anaomba. Kwa hiyo wa aktharuhum wajiduna, wengi wao wanacho, si kwamba hawana, lakini kule kuomba kwao ishakuwa ndiyo kazi yao. Intaha, yameishia maneno hapo. Wakala Ibn Hazmi, akasema Ibn Hazmi, wafuridha ala alaghniyai, imefaradhishwa kwa matajiri wenye uwezo, min ahli kulli baladin, katika watu wa kila mji, an yakumu, wasimame kidete kuwashughulikia, bifuqaraihim, kuwashughulikia mafakiri wao. Wayujbiruhum as-sultan, tena hawa matajiri wao kama wao hupuuza hawa, wanatakiwa yujbiruhum, walazimishwe na sultani ala dhalika, kiongozi awalazimishe kutekeleza hilo, kwa sababu wao huwa hawatoi hao. Sasa kiongozi ndio awalazimishe bwana, lazima awakamate mikono, awalazimishe kwamba kutoa katika mali yao ili kusaidiwa hawa waliokuwa wana shida ambao Uislamu umetaka wasaidiwe. Illa mtakumu zakawati bihim, sawa eh? Lakini kiongozi atalazimisha kuwalazimisha hao watoe pale ambapo illa mtakumu zakawatu bihim, ikiwa hazikusimama zile zaka kwao kusimamia hayo, yani zaka hazikutosheleza kuondoa shida zao. Wala fi sairi amwali almuslimina bihim, wala kwenye mali nyingine za Waislamu wengine kwao hajatosha, basi kiongozi fayuqamu lahum, awasimamie hao bima yaakuluna, wasimamie masikini na mafakiri katika kile ambacho wanakula, minalquti, katika vyakula, alladhi, ambavyo la budda minhu, vile vyakula ambavyo kwao hakuna budi kama mwanadamu lazima apate. Mambo ya juisi si lazima sana, tupo sijui vile ambavyo kama mwanadamu lazima apate aishi, lazima wakamatwe hawa shingo, watoe masikini mafakiri wapate vyakula vile ambavyo vitaweza kuwapa maisha yao, ambao la budda minhu. Wa min allibasi, na vile vile si kwenye kula tu, vile vile wasimamiwe kutekelezewa mavazi yao, na mavazi hayo wapewe lishitai wasaifi, wapewe kwa ajili ya siku za kiangazi na siku za kipupwe. Yaani kama binadamu atakiwa awe na nguo aina mbili za sampuli mbili, awe na nguo za kuvaa siku za joto, awe na nguo za kuvaa siku za baridi. Kwa hiyo hawa matajiri wasimamiwe kuwapa mafakiri vyakula ambavyo vitaweza kuwapa wao maisha waishi, lakini pia wawape mavazi ambayo mavazi hayo yataendana kwa mujibu wa kipindi cha joto na kipindi cha kiangazi. Joto na kiangazi ndio hicho hicho. Joto na baridi. Tuko pamoja eh? Kuna mwingine bwana siku za baridi yeye ana nguo ya joto, apigwa na baridi mpaka aingia kwenye maradhi, aumwa kwa sababu ya baridi. Nguo alionayo si ya kujizuia baridi. Sasa awe na nguo aina mbili, kwamba ikitokezea kuna baridi, basi ana nguo ya kuvaa inayoweza kumlinda na nini? Na baridi. Ikitokezea kuna joto, sasa kuna mwingine yeye nguo alionayo ni hilo la joto, hana la baridi. Sasa unamkuta mpaka siku za joto yeye kapiga sweta. Si shida hiyo, takuja dondoka huyo. Kwa hiyo awe na nguo za aina hizo. Na hata huko majumbani kwetu huko, uwajibu tunaotakiwa kwa wake zetu ni huo kwamba mtu amnunulie mkewe nguo ya joto na nguo ya nini? Ya baridi. Kwa mwaka wanasema wanasheria ipatikane mara moja. Uwajibu. Ukiongeza tena hiyo inakuwa ni tatawu. Bimithli dhalika, anasema mfano huo huo wapewe, yani nguo yani za baridi na joto. Bimithli dhalika, kwa mfano kama ule wa vyakula ambavyo vitakuwa hakuna budi lazima wapate. Lakini si nguo tu na vyakula, hapana. Wa bimaskani, pia matajiri wakamatwe kuwajengea au kuwapa makazi masikini ambayo yakinuhum, yatawalinda wao minal matari, kutokana na mvua, patenga mahala pa kujificha mvua. Wasaifi, lakini pia na kujificha na nini? Na joto. Washamsi, na wajikinge na jua. Wa uyuni almar, na pia wajikinge na macho ya wapitaji. Sio tena mtu yuko ndani lakini wewe ukipita nje wamuona yule masikini mpaka chumbani kwake pale analala. Kwa hiyo matajiri wasimamie hilo kwa kuamrishwa na viongozi kwamba lazima hawa watekelezewe hizo haki zao ambazo kinyume na zaka. Tupo pamoja? Sasa leo katika masikitiko makubwa unakuta haya watu waona wakiyafanya hawapati nini? Thawabu. Unaweza kumkuta mtu huyo masikini aliyetajwa hapa pengine ni ndugu yake, Kwenye familia hasa, hapo ndo mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Ni ndugu yake yuko kwenye familia karibu tu, maskani hana, yani pakukaa hana na watoto, lakini kila siku wafukuzwa fukuzwa. Lakini yawezekana yule ambaye kwenye familia akapata uwezo, yeye akawa anakwenda hija kila mwaka, kila mwaka aenda hija yeye. Kwambia bwana, mimi bwana nina hija mara ya 4 yeye nakwenda. Lakini ana ndugu yake wa karibu sana tu, au familia katika familia zake za karibu sana tupo, ana shida kama hizo. Hija gani unakwenda wewe? Ikiwa wewe kushaondoa wajibu, kushakwenda kuhiji mara moja, waonaje wewe hiyo gharama uliyokusudia kwenda hija mara ya pili au ya tatu ya nne, ukasema kwa ajili ya Allah sendi kuhiji leo, gharama hizi namtafutia makazi ndugu yangu apate pa kuishi na watoto, utakosa kweli? Tena unaweza ukapata nyingi zaidi kuliko kama ukienda hija. Kwani wanaokwenda hija, samahanini, asilimia kubwa wanafaidika na hija zao? Chache tu. Wewe peleleza, kila usikia huyu alhaji, huyu alhaji, alhaji, akirudi hija kwa ule wiki ule, anakuwa wali. Hata kukutizama hawezi kwanza. Wali karudi juzi bwana Maka. Kitembea anatembea hivi, ardhi yaogopa kuikanyaga. Subiri miezi miwili tu ipite, maluuni kama yeye hakuna. Sasa hija gani kaenda kuhiji? Si kaenda tembea tu kwa Maka, kaona magofi, majumba marefu basi. Kenda Makani. Kama nitapeli, utapeli wake pale pale. Kama ni kozi, kozi pale pale. Unafahamu kozi eh? Sio kozi lile la mnazi. Kozi, kuna ndege mmoja anaitwa kozi, si ndio? Anapenda kubakabaka nini kuku wa watu. Sasa kuna watu wengine ni makozi, wanabakabaka watoto wa watu, si mshalifahamu? Lakini alhaji sasa wewe si bora tu watu wakae pahala papate pahala wakae bwana. Tena ile ni sadaqatun jaria. Ukienda ukihiji ni ibada inakuhusu peke yako. Nani afaidika na hija yako? Si peke yako. Lakini kumsaidia ndugu yako au masikini akapata pa kuishi, hiyo ni sadaqatun jaria ambayo manufaa yake wapata wewe na wengine. Siku zote katika sheria, ibada iliyokuwa yataadda nafu inakuwa ni ahamu kuliko ile ambao ina maslahatun khas. Ibada ambayo ina maslaha ya mtu mmoja haina thamani kuliko ibada ambayo itakuwa ina maslaha ya wengi. Ukenda ukihiji, hata ikubalike, ni wewe tu anayenufaika na ibada hile, hakuna mwingine anufaika na hija yako. Lakini unapomsaidia maskini pahala pa kuishi, utakuwa umenufaika wewe, upata thawabu nyingi sana. Tena muda wote lile banda litakapokuwa liko pale, watu maskini wanajikinga mvua, wanajikinga na jua, wastirika. Lakini haya mtu aona hapati thawabu nzuri, yeye ataka akapate jina, akirudi ambwe alhaji. Zuri sana hilo jina.